Mimi nataka haki yangu itendeke. Hao watu washikwe, wastakiwe, nijue ni nini walinikatia mikono. Hiyo nikijua roho yangu inaweza rudi chini kidogo, sababu wasipo face the law wataendelea kufanya kitu kama hii. Hiyo ni nia wako nayo hata sasa hivi. Kitambo anifanyie hivyo, anatisa watu sana huyu kijana. Hata huyu mama yangu mkubwa hana amani kwa boma. Anaweza fungiwa gate mpaka saa 7 mchana. Anataka kutoka aende kwa kanisa na amefungiwa gate na huko na kwake. Kwa hivyo ni tiso kwa familia yetu, ni tiso. Hata huyu jamaa ameiba vitu zake mingi sana juzi. Huyu jamaa ongei, ukiongea anakuambia atakukata shingo. Sasa kwa familia yetu hatuna amani. Sio mimi peke yangu. Hata huyu ukimuuliza, hata wengine wakikuja hapo kuuliza watakwambia hatuna amani, tuko kwa boma moja. Lakini huyo kijana kwa hapo kwa boma. Sasa hiyo boma anadai ni yake. Hata huyu akikuja anaweza simama kwa gate 1 hour, anaambiwa rudi. Ijafika saa ya gate kufunguliwa. Na ni mtoto mdogo amesaliwa juzi, ametukuta sisi tukiwa wazee. Sasa hii baada mzee kukufa aligeuka chui na akakuwa hivyo mpaka wa leo. Na ni kitu inajulikana, sio ati haijulikani. Chief anajua, sub chief anajua, OCS anajua, DO anajua, mpaka DCI anajua.